Nyandarua County.
Asante sana Mheshimiwa Aburi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Your Excellency, familia ya mzee pamoja na kanisa na watu wa hapa Meru, Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu mimi ni Senator Methu kutoka kaunti ya Nyandarua, senator mchanga zaidi hapa Kenya. Nataka nifikishe rambirambi zangu kwa familia ya mzee. Mambo ambayo yamesemwa tumepata kujua ni mzee ambaye ameishi maisha mazuri sana. Your Excellency, kwa sababu pia tunataka kuokoa muda, mimi nataka pia niseme jambo moja tu kama vile viongozi wenzangu wamesema. Leo tumeamkia kusoma kwa magazeti, watu wengi wamekasirika kwa sababu umeongea maneno ya sisi kushikana. Kwa sababu umesema watu ya mlima ni lazima tushikane na tukae pamoja. Hasa wajamaa wengine wamekasirika sana. Nataka nikuombe Mheshimiwa Naibu wa Rais. Wakati Mheshimiwa Rais anashikanisha Kenya nzima, itakuwa kazi ngumu kama atashikanisha Kenya nzima tena akuje kutushikanisha sisi. Wewe ndiye kiongozi wetu, wewe ndiye rais wa hapa mlimani. Shikanisha sisi na hapana ogopa. Na hiyo biashara ya kushikanisha watu wa gazeti waandike, watu wa redio waandike, usiwache, usiwache na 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 usiwache usiwache na usiwache, ukanyangia hapo hapo na uendelee hapo hapo, kwa sababu wewe ndiye kiongozi wetu kutoka Nyandarua, kutoka hapa mahali pote, wewe ndiye kiongozi wetu. Usipotushikanisha tutatengana. Jambo la pili na la mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati tuliitwa pale siku moja na tukaambiwa iko maneno ya mazungumzo, unajua mimi mwenyewe nilikuwa nimesema sioni kama kuna haja ya mazungumzo, kwa sababu niliona wananchi walishazungumza tarehe 9 wakasema president anaitwa William Ruto, naibu yake anaitwa Rigathi Gachagua. Lakini mkasema wanataka tuzungumze, ni sawa sawa, lakini iko shida moja tumepata na mazungumzo. Watu wanaozungumza huko Nairobi wanasema maneno prime minister, tukisikiza leader of opposition, tukisikiza sijui nani aongezwe tamu. Hatujasikia wakiongea maneno ya miraa, hatujasikia wakiongea maneno ya viazi, hatujasikia wakiongea maneno ya maziwa. Kwa hivyo hiyo mazungumzo yote wanaongea mambo yao. Sisi kama wananchi hatuko kwa mazungumzo yao. Wakimaliza wafunge virago waende nyumbani, watungoje 2027 tung'ang'ane huko mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Senator Murango, MCA huyo ni senator wa Nyandarua County na Senator Methu wa Nyandarua County, Murango ni wa Kirinyaga County. Na umesikia vile senator wa Kirinyaga ameongea, hiyo ndio lugha na tuko pamoja. Sasa nataka kumkaribisha Mheshimiwa Kirima ndivyo aweze kusema yake, alafu akaribishe Rindikiri, maneno iendelee namna hiyo. Ningetaka pia kusema Your Excellency, magazeti waandike wasiandike, usitishwe na mtu. Mlichaguliwa na wananchi tarehe 9 asubuhi, ukawa president akawekwa na deputy president akawekwa. Na kama wewe ni mtu wa kusema ukweli, kama uliona hii mazungumzo haina, sasa usisi uko na nafasi, si sheria na katiba yetu inakulinda, usitishwe na mtu yeyote. Thank you very much.
Menya unde chakayo. Akristo, Bwana Yesu asifiwe. Tuliteni weche mwathani. Mbele ni shukrani kwa Bwana kunipatia nafasi hii nikawa mbele yenu kuja kuaga rafiki yangu. Niseme asante sana kwa Deputy President kwa kuwa na sisi mchana wa leo. Najua hii occasion ya leo tulikuwa tuifanye jana, lakini tukaona iwe ya leo ili tuwe sisi vile tulivyo leo kama watu wa mlima wote. Kwa hivyo Deputy President, asante sana kwa kuja kuingiliza occasion hii ya Bwana Simon rafiki yangu, Waziri wa Agriculture na wenzangu wajumbe wote na hao ma MCAs wenzangu, familia ya Simon na marafiki na watu wa Mikinduri. Yangu ni pole tu, sisemangi mengi sababu najua mimi ni pastor, ni mtu ya kanisa, na najua mtu akiwa ameaga pastor anasikia vibaya sana. Najua hao ndio wanatuletea fungu la 10. Sasa hii imepunguka kwa kanisa hii na inakuwa vibaya. Familia yake pia mama najua pia wamepungukiwa. Kwa hivyo yangu ni kusema tu mwathani amwike aega netire na tuga mumirwe tekinya muthwa nete narakura. Bwana Yesu asifiwe.
Ndithirie ni utwire Simon ete bwega na tututigwo bwega. Simon nete i na tututigwe i indi gwe Simon na weta nontu mbiji ura kwithira ukari nditana antu ni nkuthomangite inya mabuku ja Samueli na inya iuku ringi Saulu etite kuria na weta uketha Peter akienda kurugura fairo cietu atwita umwire ari tutina haraka kuiya no kwokare no we nko uweta gwe nakare we nete we nko uweta gwe mabika bukwenda gwita bwe kakureana baba kwenda gwita ni ura nkauga ake mwathani uro ejana family ya Simon ikorwaga uge ni amen. Mami baba tigi bakare bati kuona miri mirimo miri yao bati kuthangika batigakare berikana Simon Murungu abonga ungere miaka uge ni amen. Na ana bara baketha bechwaga ngugi arabageta baringaringa bakaingirwa mirango uge ni amen. Deputy President, unajua ni mwaka moja tangu tutoke kwa serikali. Na ni wewe ndiwe ulituongoza. You gathered all of us and tulikufuata nyuma mpaka tukatafuta serikali hii. Na vile hiko katiba ya Kenya mimi hunifurahisha tangu 2010 kwa sababu mwelekeo ule imeelekea, mimi najua hata wakati huu haitaenda kombo, itaenda vile vile imeenda kutoka 2013 mpaka pale imefikia wa leo. Kwa hivyo tuna hope, na kama tuna hope, mambo ya kutingizwa na mambo ya nje, wachana na mambo ya nje ile inaandikwa na magazeti na hiyo ingine. Mumiro uga metho ya biura yatirigairia ng'ombe nywa ii kabore twibo unwe wetu na no tukathingata nyuma na aria gatwikiria no tukathithia atia abo tugwitikiria kabwe na mupango jwa kando bwe tutemwe na mwene ariko ne aja bukwenda turumiro ombonie ni ntoka Simon ya mamia na ndeuni mbite mbije kuma narua.